Kuna siri moja sijui niitoe. Kuna siri moja natamani niitoe hapa. Watu wa Ujiji, niseme basi, inshallah Mungu akitujalia, tarehe 28 hatutakuwa na mkutano wa hadhara, lakini ndio itakuwa siku yangu mimi ya kufunga ndoa na mke wangu Mama Ruby. Kwa hiyo mjiandae manyama, mapilau, manini. Jamani, sitaki kuwa mbunge nje ya ndoa. Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu mzuri, tutauliza serikalini kwamba kama tunaruhusiwa kupika wali, kuwapa watu masoda, watu wale wanywe, pilau, tuchinje ngamia, kama serikali itaruhusu, isije ikasema tunatoa rushwa. Lakini je, kampeni ndo zinizuie nisioe? Kwa tutawauliza watu wa serikali watuambie kama nataka nioe tarehe 28, kwa hiyo siruhusiwi watu wangu wakala wali wakala ngamia, au tuvivuruge tu, watajijua wenyewe. Tuvivuruge? Hey! Mwisho wa siku ndugu zangu, hii naomba message ifike, iwe message send. Siku zote tumekuwa tukiandaa mkutano, tunawaleta wasanii kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kutoa burudani kwa wapiga kura, si ndio hivyo? Lakini ndugu zetu wakaanza kuongea maneno wakisema kwamba Baba Levo bila wasanii hawezi kujaza uwanja. Wamesahau kwamba mimi mwenyewe ni msanii tosha. Naomba amen, naomba amen. Leo tumejaza bila msanii yoyote. Lakini mkutano unaokuja, mkutano unaofuata, namleta ndugu yangu mdogo wangu wa kuitwa Chino Wana Man. Chino. Ebane. Weka mkono juu. Wote, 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 wote. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea. Kama tunavyosamehe waliotukosea. Najiuliza, hawataki tu enjoy, si tufurahi. Wakiona tunajidai, wananuna kama vile wanatudai. Utupe majumba thamani, magari nane nane ndani, wake wazuri wa kifani, ila usituchiti jamani. Siwasikii. Imba. Eh baba. Eh baba. DJ, mtafutie wimbo wa Chino Wana Man. Tunakuja kama mazombi. Mkutano unaofuata tutamleta Chino Wana Man kwa sababu tumechoka kuwasikiliza, kwa sababu leo nimejaza bila msanii. Mkutano unaofuata tunaleta wasanii. Sasa mwenye kuvimba apasuke, mwenye kufa afe. Na msanii gani mwingine mnamtaka?
Sababu ngoja basi. Subiri, calm down, calm down, calm down, calm down. Jamani, kwa sababu tunakaa hapa tunapiga maneno, baadaye watu wapate burudani, si ndio hivyo? Sasa tutakuwa na Chino Wanaman, sawa? Lakini tunaangalia kati ya wasanii watatu. Tunaangalia Vanny Boy Rayvanny, lakini pia tunamwangalia mdogo wangu Mario, lakini pia tuongee na ndugu yetu Mbosso Khan. Kwa hiyo calm down. Kwa hiyo nitaenda kuangalia ni msanii gani kati ya hao ambaye nimlete watu waje wapate burudani, au sio? Kuna wengine wako kwenye ratiba zao wanafanya kampeni ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye sasa nataka nimzungumzie rasmi hapa kwenye mkutano wa hapa Buzebazeba. Watu wengi wanataka kuingizwa mkenge bila wao kujua. Dr. Samia Suluhu Hassan katika jimbo la Kigoma mjini ana haki ya kutamba vyovyote anavyotaka, kwa sababu pesa nyingi sana amezileta kwenye miradi katika jimbo letu la Kigoma mjini. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta maji, mmeyaona mjaona? Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta umeme kutoka gridi ya taifa, mmeona mjaona? Dr. Samia Suluhu Hassan mama yangu yuko na karabati meli mbili pale, mnaona mjaona? Lakini huyu mama kwa upendo wake yuko anaijenga treni ya kwenda kasi SGR kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam, na tayari wakandarasi wako site, anapambana ili mtu wa Kigoma akitaka kwenda Dar es Salaam atumie masaa yasiyozidi 9 au 10. Ni nani anataka kumzungumzia vibaya Dr. Samia Suluhu Hassan katika jimbo la Kigoma mjini? Alafu wapo watu ambao wanataka kuichezea amani ya nchi yetu. Sisi watu wa Kigoma wangekuja kutuuliza ili tuwaambie. Sisi watu wa Kigoma ndio tunajua madhara ya machafuko katika nchi. Sisi ndio tunapokea watu ambao wamekimbia kutoka Burundi, amebeba mbuzi, anakuja kugundua ni mtoto, kashavuka, yuko Kigoma hapa, anagundua ameacha mtoto amebeba mbuzi. Sisi watu wa Kigoma ndio tunapokea watu wana majeraha makubwa, wameumia kwa sababu ya kutengeneza mazingira ya vita katika nchi zao. Tumpinge yoyote anayetaka kutengeneza machafuko katika nchi yetu ya Tanzania. Tusikubaliane naye, tubishane kwenye majukwaa. Na pia vyama hivi ni vingi na vyama vina watu. Ukiona chama ukipendi, chagua mtu. Sio kama tunaelewana? Chagua mtu ambaye chama kimempa nafasi ya kupeperusha bendera yake. Tusikubali kuingizwa mkenge. Vijana ndio watatumika zaidi. Tusikubali. Tarehe 29 tunafanyaje? Kwa Dr. Samia Suluhu tunafanyaje? Kwa baba la baba kibarabara mnafanyaje? Kwa madiwani wote wa CCM mnafanyaje? Hiyo ndio kazi ambayo tutaenda kuifanya. Wao kama wao wanafikiria kuhusu vurugu, sisi tunafikiria kwa namna ya kuujenga mji wetu wa Kigoma. Kwa hiyo msikubali, tarehe 29 twendeni tukapige kura, tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan, mkanichague kama mbunge wenu Baba Levo, mumchague Bakari Beji na madiwani wote wa CCM.
Ili twende tukaujenge mji wetu. Tuko vizuri? Tena huyo mtu kichwa chake kilivyokuwa kibovu, anataka watu waandamane eti kwa sababu mtoto wa rais anatembelea gari zuri. Mimi chawa wa Diamond natembelea gari nzuri, mtoto wa rais atembelee gari gani? Unataka mtoto wa rais atembelee bajaji? Haiwezekani wazee. Anatamani mtoto kuwa mtoto wa rais ionekane kama ni laana, ni mkosi, awe kama mwehu, atembelee bajaji, azurure, afanyaje? Hapana. Mwenyezi Mungu ameibariki familia yao, mama yake amekuwa rais wa nchi yetu. Mwacheni na yeye afurahie maisha ya mama yake. Hatuwezi aje atuletee hoja ya msingi ya kutufanya watu waende wakaandamane, lakini sio raha, sio kumuona mtoto wa rais amenunua gari zuri useme tuandamaneni, amenunua gari zuri. Unataka atembelee nini? Atembelee Prado? Kigoma mjini hilo wazo halipo. Twendeni tukapige kura. Na nataka nitoe onyo kwa wale zambarau ambao wanafanya kazi ya kuchana mabango yetu, wanafanya kazi ya kukata bendera zetu. Nataka niwaambie zambarau kwamba CCM ni wengi kuwazidi wao, na nawaomba sana viongozi wangu wa ulinzi na usalama waingilie kati mapema kabla baba la baba hajaamua kuvivuruga.